Na ukiangalia hao watu ni wale saa yote kazi yao wanashindwa mlima itapasuka namna gani ili William Ruto apite. Watu wa mlima, kama wewe uko na hiyo, sisi tunajua Mkikuyu akisimama hizi kabila zingine hazitapiga kura. Wao wanajua hivyo. Na wewe tu uko hapa unasisitiza unasema kwamba eti Rigathi Gachagua atakuwa. Nani atapigia Rigathi Gachagua? Rigathi Gachagua mwenyewe anajua hata akisimama hatapigiwa kura. Hiyo iko hivyo. Na mheshimiwa mwingine ametoka hapa eti anasema eti wingi wa jamii eti ndio itaangaliwa wewe umeleta nini, umeleta nini, ndio hiyo. Sasa mimi nakuuliza ndugu yangu, unajua kuna mtu ataweza kuja na piece of meat na uona amemanga sufuria mzima ya ugali amemaliza, ananusa tu ugali inatembea, ananusa tu ugali inatembea, bora anaweka kachumvi tu namna hii, na ugali unaona ikisonga ikisonga ikisonga, na utaweza kuwa na nyama mingi ikisika hapa mahali unamezea ikwame na ushindwe kumaliza hiyo ugali. Kwa hivyo hiyo mambo ya kusema eti mko wengi, by the way, wacha nikwambie ndugu yangu kutoka Kalenjin community. Tena hiyo Kalenjin community tena imeshapasuka katikati. Saa hii tuko na North Rift na tuko na South Rift. South Rift ya wako na William Samoei Ruto. Wale jamaa wako kwa opposition saa hii wanaimba Fred Okengo Matiang'i pamoja na Kalonzo Musyoka. Nilikuwa huko Emurua Dikirr tukifanya ile maneno ya TCP, tuone vile TCP itaendelea huko. Ndugu yangu William Ruto hana ground. Nikirudi pande hii ya mahali Aden Duale anasema eti ngamia ilikuwa yake. Kitu ya kwanza hiyo vita, kama yule askari ndiye alipiga raia risasi, chunguza huyu raia alifanyia askari nini. Na mnajua hawa jamaa vile wako na tabia zao. Hata mimi nikuwe na bunduki na zile tabia zao, walai sio risasi moja, naweka hata tano, nitafanya kichwa ikuwe chungi kichungi, sio kupembeleza. Na mimi nataka kuambia Wakamba namna hii, wachana kuomba msamaha, amuka na mishale menyana. Mwanaume ni kupigana mpaka uheshimiwe. Sisi kama jamii ya Wakisii tumeshapita, tulipita kitambo. Sasa tukisasikia hiyo tunasikia ni kama historia, ni kurudia. Sisi kuna siku wakati mwingine mheshimiwa wetu ambaye saa hii ni marehemu Simon Nyachae alikuwa Kigogo Kisii. Hiyo maneno ilitukamata pande tatu wakati moja. Wamasai pande hii wakatufinya. Na nyinyi eleweni wa Kisii kasemu wao ni kadogo, na Wakisii tunajulikana eti ni jamii ndogo. Wamasai wakatufinya pande hii, Wajaluo wakatufinya pande hii, Kipsigis pande hii. Sasa tukawa tuko kama Israeli.
Nini?
Ndugu, tulia nimalize message yangu. Unaambia Wakamba chenye wanafaa kufanya pande ile.
Hapana, hiyo achana nayo. Hiyo achana nayo.
Mimi ndio niko kwa podium unaongea. Kulingana na matamshi ya mheshimiwa Aden Duale. Mimi nataka niambie Wakamba namna hii. Viongozi wenu nao wanafaa wajitokeze nao wamjibu. Mambo ya kusema eti mnaomba msamaha. Ngoja hiyo mambo hiyo ndio inaleta uchu. Wewe
Wewe endelea, endelea.
mimi nataka niunge Wakamba wale ambao watajitokeza waende kujitetea. Mheshimiwa kutoka Tseikuru uko hapa. Ambia Wakamba waelekeze hata lugha ya Kikamba. Wanaume wajitokeze watetee mpaka yao. Sio mambo ya kusema eti mnaenda kuomba msamaha, mnaomba kwani nyinyi wanawake? Jitokeze kiume, rudisha hizo ngamia mara moja. Unajua pesa ya saa ndio inatibu hizo ngamia. Na zinakuja kukula mahindi. Sasa hivi vile kumenyesha pande ile wanaachilia. Na unajua ngoja kidogo wewe.
Wewe
Ninajua Wakamba ni watu wanapenda kilimo na wale watu hawapendi kilimo. Wanaachia mifugo inaanza kuharibiwa na mifugo yao. Kwa hivyo Wakamba mjitume, kama ni vita ni vita, kama ni kucheka ni kucheka. Chochote kile kinakuja kirosi, enda vile kimekuja. Pana pembeleza.
Nikimalizia, mimi hata muniambie namna gani, mimi najua ubaya inapokuja rudisha kwa ubaya, sio kubembeleza. Mimi niko hivi. 2027 niko kwa kinyang'anyiro hapa, nikimalizia muangalie mimi. Kwa hivyo kimatendo mimi niko usawa.